Kama nilivyokuambia, tuko hapa na leo ni siku ya bodi ya filamu na nipo na kiongozi mkuu kabisa kwenye bodi ya filamu. Habari yako kwanza, na ningependa kufahamu jina lako.
Mimi jina langu ni Dr. Gervas Kasiga maarufu Chuma, manake wengi wa kwenye TV wa miaka 2000 mwanzoni mpaka 2000 na kitu katikati hapo namuelewa Chuma ni nani. Chuma alikuwa mwigizaji wa Kaole Sanaa Group, lakini Chuma ni mwandishi wa filamu nyingi maarufu ikiwemo Fake Pastors, Unfortunate Love, Ripple of Tears na nyingine nyingi, lakini pia na michezo mingi ambayo ilikuwa ilihit kwenye runinga kipindi cha nyuma, kwa mfano Dira, Radi, Garika na kadhalika.
Leo ni siku ya bodi ya filamu na tumeona A-list ya wasanii mbalimbali wa kutoka kwenye tamthilia mbalimbali. Tumeona hapa Juakali, tumeona Kombolela, tumeona wakina Mzee Chillo na wengine wengi ambao wanaendelea kujitokeza. Lakini pia tumemwona Dogo Pateni akipiga show moja kubwa sana kwenye stage.
Umesahau wa moto.
Wa moto nao walikuwepo hapa kwenye singeli na vitu kama hivyo. Labda uielezee siku yenyewe ilikuwaje
Ase, siku imekuwa kubwa sana. Ilianza kama kawaida hivi, nisema asubuhi siku imekuwa kama kawaida hivi, lakini kadri ilivyokuwa inakuja inaendelea imekuwa kubwa zaidi. Na kama kawaida leo tumesema ilikuwa ni siku ya bodi ya filamu, na katika kijiji hiki cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kila siku inawakilisha taasisi fulani, na leo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya bodi ya filamu, na mkawaona hapa Kombolela wamefanya vitu vyao vikubwa sana, Juakali wamefanya vitu vikubwa sana, lakini pia tumekuwa na punchlines hapa, Dogo Pepe amefanya mambo yake makubwa, lakini yote na yote Singeli, mmeona Singeli ilivyokuwa na nguvu kubwa ya kiushawishi katika jamii. Dogo Pateni amefanya mambo yake makubwa, lakini Wamoto ambao hawa Wamoto ni bendi ya kike ya waimba Singeli Tanzania, na wamefanya jambo lao kubwa sana na kuhakikisha siku ya leo imekuwa siku nzuri. Lakini bila kuwasahau Jambo na Vijambo, tumeona na wenyewe wamefanya kazi kubwa hapa, kuanzia Kazoa pamoja na Maneno Kumi na wengine wengi ambao wamefanya kazi yao kubwa hapa kuhakikisha kwamba siku hii wanainogesha vile ilivyokuwa inatakiwa iwe. Na kama unavyojua bodi ya filamu ndio imefanya wasanii wote unaona ambao wako hapo kwenye mabanda wawepo leo hii na wakufanya shughuli hii, na wengine wamekuwa hapa toka siku ya kwanza hadi leo siku ya 9 tuseme, na tunaendelea mpaka siku ya 13. Kuna Zagamba hapa wamefanya kazi yao vizuri, Kombolela tumesema, Punchlines tumeona, na wengine wote ambao hapa imekuwa kama ni ile one stop center, unakuja unahudumiwa, lakini kwa sababu hii wizara ni ya raha, wizara ni ya furaha, na raha imekuwepo hapa. Na sasa hivi hapa tunapozungumza, hapo nyuma muda si mrefu filamu inaenda kuoneshwa, na tuna filamu maalum leo inaoneshwa kwa ajili ya wanahadhira wa filamu ambao wako chini ya bodi ya filamu, maana hii ndio sehemu yao inawaletea raha zote hizi.
na ni tukio gani ambalo limekufurahisha kiongozi?
Kwa kweli nina matukio mengi, sasa moja limenifurahisha kubwa. Kombolela wamefanya kazi yao kubwa, na leo umeona namna walivyokuwa na athari kubwa kwa jamii yao. Lakini kwa upande wa pili Juakali, umeona Juakali pia walivyokuwa na athari kubwa kwa jamii yao. Yaani hadhira inawaheshimu sana wanatasnia wetu. Kwa hivyo tunarudi pale pale, wanatasnia wetu wana deni kubwa kwa hadhira yao. Hadhira hii inawaheshimu, inawaamini, inawafuata. Kwa hiyo na wenyewe wanatakiwa kuchukua hiyo heshima wanayopewa na hadhira kwa kufanya mambo mema, sio kwenye kazi zao tu, hata kijamii, kwa sababu wao wana athari kubwa kwa jamii. Na kama athari yao iko kubwa kwa jamii, maana yake wanahitajika kujiona kwamba wana deni kubwa kwa wanajamii, hususan katika kulinda maadili, kutangaza utamaduni wa Kitanzania, kwa sababu tunaposema msanii ni kiongozi. Yaani mimi na watu wanasema bwana wasanii naona wako huku na kule na kule, wanachukua fomu wanafanya nini? Wasanii yani kimsingi wao ni viongozi kwa sababu wanaathiri kiasi kikubwa wanajamii wanaoangalia. Kwa hivyo tukiwa nao watu wengi wenye namna chanya, maana jamii yetu itakuwa chanya, na sisi kama Watanzania tutazidi kuwa watu wa kipekee Afrika na duniani.
Nikasema nikikutana na kiongozi siwezi kukosa kumuuliza swali hili. Bodi imemuita AUNTY Ezekiel, kuna nini? Bodi imemuita AUNTY Ezekiel siku ya Alhamisi saa 8 mchana. Nikaona nikasema nikikutana na kiongozi nitamuuliza swali hili. Kunani?
Nafikiri mtaona wenyewe kesho nini ambalo limetokea, na tuseme kubwa ni lile lile. Sisi wanatasnia tunapaswa kulinda maadili yetu, na sisi kama nilivyosema ni viongozi. Yaani sisi wasanii ni viongozi tu kwa namna ya kazi yetu tunayofanya, kwa sababu kazi zetu zinaathiri jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo sisi tunapokwenda kinyume na maadili na mazingira yetu ya Kitanzania, moja kwa moja wale wanaotutazama pia wanaona hawa ni watu gani wa kuwafuata, au tunaweza tukawaathiri katika namna ambayo ni hasi na tukaikuta jamii yetu nzima tumeipoteza. Kwa hivyo tunaitana ili kuelekezana, kushauriana sisi kama wazazi wa tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza kwamba huku ni njia sahihi ya kwenda, lakini pia kuna adhabu ambazo zinatoka, na hizi adhabu kubwa wenzetu wa TCRA wanazo, wamezibeba hizi kubwa. Kwa hiyo waone kwamba sisi kama ni viongozi wa kisekta, sisi kama ni viongozi katika Kazi tunayoifanya ya uigizaji, tuna wajibu mkubwa kuhakikisha jamii yetu inaenda katika namna nzuri. Tunapoenda kinyume kidogo, tunakuwa tunaleta shida kubwa katika jamii yetu, na hiyo inatupa nafasi ambayo si nzuri. Na tukumbuke, jamii ikitudharau, jamii isipokwenda sawa na sisi, maana yake tunakuwa tumekosa soko la kutuingizia kipato. Lakini kama tutafanya vibaya, maana yake jamii pia itafuata yale mabaya ambayo tunayofanya na tutakuwa tumeipoteza. Kwa hiyo ni mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafuate ili kuona kwamba namna gani tunafanya jamii yetu inakuwa pana, lakini ile raha na furaha ya Kitanzania inazidi kuwepo katika jamii yetu.
Tumeona wasanii wengi wa filamu wakiwa wameomba ridhaa kwenye vyama vyao kwa maana ya kugombea udiwani, ubunge. Kwa nini sijaona jina lako?
Sasa mimi si niko nyuma yao, na hakikisha ndugu zangu wanahakikisha kwamba wanakwenda kuwakilisha wananchi wao. Sasa hivi wanawakilisha kitasnia, lakini ni vizuri pia kwa sababu wao ni Watanzania, wana haki ya kugombea chama chochote, wana haki ya kuchagua mtu anayemtaka. Kwa hivyo mimi kwangu ni furaha nikiwa na wanatasnia wangu hapo wanakuwa viongozi wangu, kwa nini sio na furaha? Kwa mimi naona hiyo ni jambo zuri kwao, wakachukue fomu, wagombee ndani ya vyama tofauti wanavyovipenda na wachague viongozi wanaowataka, kwa sababu tunapopata viongozi wazuri na sisi tasnia yetu itakuwa, na wanapochagua na wenyewe watakuwa wameshika haki yao ya kikatiba kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao wanakuja pia kuisaidia tasnia yetu kwenda mbele. Kwa nini mimi? Mimi nimesema niko nyuma na hakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Lakini unalionaje kwa maana kwenye uongozi wako vijana wengi wamejitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kutaka kuomba ridhaa ya kuwa wabunge, madiwani. Neno lako ni lipi?
Hayo ni mafanikio. Hayo ni mafanikio makubwa kwa tasnia hii. Inaonyesha ni namna gani katika tasnia hii tuna watu ambao wana wito wa kiuongozi, ni viongozi na wanawiwa kutumikia Watanzania. Kwa hiyo mimi kwangu nasema tasnia nayoiongoza inafanya jambo jema, na mimi najisikia fahari kuona kwamba kumbe huku nyuma yangu na viongozi wengi ambao wanaweza kuchukua mamlaka na kuchukua madaraka na kutamani kuongoza wanajamii wenzao, na hivyo kufanikisha jamii yetu ya Kitanzania iende katika misingi iliyo bora na kuleta maendeleo endelevu. Kwa kwangu ni furaha tupu kuona wenzangu wanatumia hii fursa yao ya kikatiba kuhakikisha kwamba wanatamani kuongoza wananchi, wanatamani kuchagua viongozi, na sisi tunakwenda sawa sawa. Lakini kubwa zaidi nikwambie, huu ni mwaka wa uchaguzi, tuna miezi michache kabla ya uchaguzi, na hili nataka niliseme wazi, na washajiisha na watia hamasa wanatasnia wenzangu wa filamu na michezo ya kuigiza watumie haki yao ya kikatiba kwenda kuchagua viongozi ambao watatuletea maendeleo kama taifa, lakini pia watatuletea maendeleo kama sisi wanatasnia wa sanaa ya filamu na michezo ya kuigiza.
Kiongozi huyu kutoka kwenye bodi ya filamu Tanzania anamuita Chuma amezungumza mengi sana, na inawezekana kabisa mengine walikuwa uyafahamu, umejifunza kupitia yeye. Leo kwenye stage hii hapa Sabasaba, wasanii A-list tumewaona wakifanya vizuri wa tamthilia, Bongo Movie pamoja na Singeli. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.